Tukielekea katika kaunti nyingineyo ambayo ni kaunti ya Nyeri kwa hivi sasa nda kuzungumza na mwenzangu Martin Munene ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye ni Caroline Karugu leo hii pamoja na katibu wizara wa viwanda wanajaribu kuweza kuangalia ni vipi kwamba jitihada za kuweza kuleta maendeleo kidogo zinagonga ukuta na kuweza kuangalia kwa nini miradi mingi imeweza kugonga ukuta ili kuweza kuangalia nini kinachangia, ni utepetevu, watu wanaweza kupewa zabuni, ni wafanyikazi, yote atakuwa anaweza kutueleza ndugu yangu Martin Munene. Karibu sana Martin Munene, uweze kunieleza kwamba ndio mnapania kuweza kuanza kupiga ziara ya kushtukiza katika viwanda vipi ili kuweza kupata ukweli wa chanzo cha miradi kukwama huku wananchi wakisubiri miradi hiyo miaka nenda miaka rudi.
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema katika kaunti hii ya Nyeri tunatarajia kwamba hii leo katibu mkuu katika wizara ya viwanda pamoja na naibu gavana wataweza kuzuru katika kaunti hii ya Nyeri. Kama tunavyojua, serikali kuu ina mradi wa kuhakikisha kwamba katika miradi nne ambayo serikali inataka kuhakikisha imeweza kufanyika, moja ni katika viwanda. Tunajua kwamba nafasi nyingi za ajira hutokana na viwanda, hivyo basi ni muhimu basi watu waweze kujua mbona kazi hizi hazipatikani kama jinsi tunavyotarajia katika eneo hili, na najua labda baada ya ziara hii tutaweza kuona nafasi za ajira za vijana katika kaunti hii zikiweza kuongezeka, na nataka tu tuweze kuzungumza na katibu huyu mkuu aweze tu kutueleza ni wanatarajia kuzuru wapi, wanatarajia yapi katika kaunti hii ya Nyeri, na pia wakazi wa eneo hili pia wao watarajie nini kutoka kwa serikali kuu. Na tuanze tu hapa, anataka tu tueleze, karibu sana Nyeri, na utueleze labda ziara hii unatarajia nini, na labda pia wakazi wa eneo hii watarajie nini kutoka kwa serikali kuu.
Okay. Thank you very much, Martin. We're currently visiting Nyeri County with the Deputy Governor to inspect premises that have been set up by national government to support micro and small enterprises. Under the Economic Stimulus Program, we built many constituency industrial development centers, CIDCs, and in many of the, I think at least in 180 constituencies. Some of them are within our Kenya Industrial Estate sites, some are outside. So this is an opportunity for me to look at the status of all these CIDCs and to discuss with the county government a program for utilization of the same by the small and medium enterprises right here in Nyeri County, because they are national government assets. It's also important that we collaborate with the county government in their utilization and in a manner that also promotes their sustainability. So that's what some of the work we're doing today, inspect them, and then at the end of the day, we will discuss and agree on a framework for utilization of those CIDCs and sites.
Alright. Na pia kwa suala hilo tu la viwanda, tunajua kwamba ajira nyingi hutokana na viwanda. Labda katika kaunti hii ya Nyeri, labda baada ya kuzuru na labda baada ya marekebisho kufanywa hapa na pale, labda ajira katika kaunti hii ya Nyeri itabadilika vipi? Labda kuna vijana kama wangapi labda wanaweza pata ajira kutokana na viwanda kama mpango wa serikali?
That all depends on the arrangements and the eagerness and the utilization by the same young people and Nyeri County, because what we are doing is putting up small factories. I mean, those CIDCs, once we equip them, are small factories that are utilized by groups, so that they don't have to invest in a factory for one person. They will actually you do a group, like if they want to do some agro processing within it, then they do it as a group. Each person may market their businesses separately, but at least they have a processing facility. So it really depends on the organization and the interest to utilize that by the people of Nyeri County.
Naam, asante. Yeah. Na tuweze kuzungumza na naibu gavana, labda utueleze daktari, kuna suala la vijana kujiunga pamoja ili waweze kupata ajira katika viwanda hivi, labda shughuli hiyo, labda kaunti ya Nyeri itafanya nini ama utafanya nini kuhakikisha kwamba vijana katika kaunti hii ya Nyeri wataweza kupata nafasi za ajira kutokana na mradi hii ya wizara ya serikali kuu?
Good, thank you. Thank you, Martin. Let me start first by welcoming my sister Betty into Nyeri County. Welcome to this beautiful county. We are so glad and humbled to host you today. Like Betty said, today is a delightful day for Nyeri County. I have had chance to look at all those CIDCs. When I was 2 months in office, I did go around the county when I learned that we actually did have the CIDCs and that we had industrial parks. And what I realized is that most of them had not been optimized based on the fact that most were not connected to three-phase power. Some were actually incomplete. And industrialization, in my view, is the way to go. To answer your question, especially to help empower the youth economically, I cannot see any other meaningful way to empower them than build industry. And when I speak industry, sometimes when you speak industry, people think about the bigger industries, building big factories. But I am convinced the way to start is the cottage industries, starting small and growing, the small industries into bigger industries. What we want to do with the optimization of the CIDCs when they totally come to life is to link them to our TVETs so that our graduates coming from our TVETs can have a place to springboard their careers and can have a place to start without having to be overly burdened with capital investment. So we are very keen to actualize the CIDCs in Nyeri County, and that is why PS is here today, so we can go around them and see what needs to be done, and then see how many jobs we are able to guarantee our youth. Apart from that, we'll be visiting the Science and Technology Park at Dedan Kimathi. You would be aware that there's a company that has already broken ground. Unfortunately, they have not been able to proceed on with their work because of bottlenecks that are coming from Treasury. So I'll be going to look at the site together with PS to see how we can unlock some of these opportunities. That is a company that promises to employ over 3,000 of our youth. So it's something that we are following very passionately. And it also aligns with the presidential directive to complete some of these projects that were begun and have remained white elephants. So it's something that we want to do, and Nyeri County is open for collaboration with national government. My boss and myself have decided to work with national government so that then we can unlock this opportunity for the people of Nyeri. Thank you.
All right, thank you very much.
Thank you very much.
Kama ulivyosikia basi, wanasema kwamba wanaona jambo ambalo litaweza kuwapatia wengi ajira ni basi kama itawezekana serikali ya kaunti kushirikiana na serikali kuu. Vile vile wanasema kwamba baada ya kuzuru maeneo haya wataweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba basi nafasi ambazo zinaweza patikana za ajira zitaweza kupatikana. Wanasema kwamba wataangalia mambo ambayo yamefanya viwanda hivi visifanye kazi jinsi vinavyostahili, na basi wanasema wataweza kutafuta suluhu na hivyo wakazi wa eneo hili la Nyeri wataweza kupata ajira. Vile vile niseme kwamba wanasema kuna mpango wa kuhakikisha kwamba watu ambao wanafunzi ambao wako katika shule mbalimbali za kifundi wataweza kupata nafasi za ajira punde tu wanapomaliza kazi. Wajua kwamba mambo kama masuala ya kukosa pesa ama hela za kutosha ili kuweza kuanza biashara saa zingine inakuwa ni mambo ambayo ni ngumu, lakini anasema kwamba watu wakiweza kujiunga kwa vikundi vijana, basi wataweza kupata msaada na wengi pia wataweza kupata nafasi za ajira. Kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.